Na kwa hiyo kama nilivyowapa maagizo REA, wamalize vijiji vilivyobaki, lakini waende kwa kasi kwenye vitongoji ili watu wapate manufaa ya kuwa na umeme. Kwa upande wa maji safi na salama, ni kweli katika maeneo kadhaa nikipita naambiwa mama, hatukudai, umeshafanya hatukudai, lakini najua kimkoa Morogoro bado mnanidai maji. Ila imani yangu ni kwamba tukifika mwakani 2025 nitakuwa tumetekeleza kama tulivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kwa sasa kwenye vijiji tuko asilimia 65.5 na ilani imeniambia ni asilimia 85. Lakini kwenye miji ni asilimia 95 na kwa sasa tuko asilimia 70. Kwa tukimaliza miradi ambayo ipo, na nina hakika mpaka mwakani miradi itakuwa imekamilika, tutafika kiwango tulichopewa na ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Hata hivyo, kuongezeka kwa vituo vya afya na shule kunaleta changamoto ya watumishi, lakini na yenyewe tunajitahidi kupunguza uhaba wa watumishi. Kila mwaka tunaajiri watumishi hawa, na kwa mwaka huu tayari tumeshatoa kibali kwa Wizara ya Elimu la TAMISEMI kwa ajili watumishi wa afya na watumishi wa elimu vile vile, ili kupunguza ukubwa wa pengo hili. Pamoja na hayo, nitoe maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha kuwa wanakuwa na mgawanyo mzuri wa watumishi ambao tayari wapo kwenye maeneo yenu. Maeneo mengine yanalia uhaba wa utumishi, maeneo mengine kuna watumishi wamezidi. Naomba sana angalieni ndani ya maeneo yenu na muweze kuwapanga vizuri ili maeneo yote yaweze kupata huduma. Kwa upande wa kilimo, tunaposema tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia zaidi ya 100, kwa ukweli tu kwa asilimia 120, hatuwezi kuacha kuwatambua wakulima wa nchi hii, wakulima wote. Na kwa kuwa niko Morogoro, wakulima wa Morogoro. Ndugu zangu, ninyi ni watu hodari sana na ni mashujaa wetu, kwa sababu chakula ndio kila kitu. Bila chakula mimi nisingekuwa na nguvu za kusimama hapa na kuongea. Lakini wazalishaji wa chakula ni wakulima, wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima, nataka niwape saluti yenu. Mnafanya kazi nzuri. Wote hapa tuliopo, bila nyinyi tusingekuwa na nguvu ya kufanya yale tunayoyafanya. Morogoro mnazalisha nusu ya sukari yote ya nchi hii, lakini pia mnazalisha mpunga mwingi sana. Pia mnazalisha mahindi, maharage na kama nilivyosema mazao ya mboga mboga. Juzi nikiwa njiani, sikumbuki wapi, lakini niliwakuta vijana wanapaki mazao ya mboga mboga, kunde zile wanaita ni green peas sijui, wanapaki kwenye magunia. Nikatoka kwenye gari langu kioo nachungulia hivi, nikasema yes, na haya ndio mazao tunayoyapeleka Ulaya kupitia kwenye wale watu wa TAHA, wanakusanya vituo mbalimbali, tunasafirisha. Kwa hiyo Morogoro, wakulima mnafanya kazi nzuri sana. Serikali inatambua mchango wenu, na ndio maana tunaendelea kuwaletea pembejeo na kuwaletea miradi ya umwagiliaji ili kuongeza tija. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kukamilisha skimu za umwagiliaji zilizopo ili wakulima walime kwa uhakika na waweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini kama ambavyo mmesikia, serikali yenu imesikia malalamiko ya wakulima wa mpunga, na tayari nimeshaelekeza Waziri wa Kilimo awatake NFRA waje kununua mpunga na kwa bei ile ambayo Waziri wa Kilimo ameitaja, shilingi 900 kwa kilo kutoka 570 inayolipwa sasa na walanguzi. Sisi tunakwenda kwenye 900. Kwa wakulima wote, kaeni tayari, NFRA inakuja kununua mpunga. Aidha, nazitaka mamlaka zinazohusika Kufuatilia wanunuzi wanaodhulumu wakulima kwa kuwalazimisha kujaza gunia zaidi ya uzito unaostahili kwa jina la rumbesa. Tuliapa kupinga dhuluma jamani. Sasa hawa wanaodhulumu tusiwaangalie. Na hii ni kazi kama nilivyosema jana kule Kilombero. Hii ni kazi yetu sote viongozi katika ngazi zote. Wote tushirikiane kuona mkulima anapata jasho lake jamani. Ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya dini zetu pia. Mtu apate ujira kwa jasho analotoa. Wakulima hawa wanatoa jasho kubwa. Anapoingia mtu wa katikati ambaye hakulima, katoa tu lori lake mpaka kijijini, anakwenda kuchukua nguvu ya mkulima akafaidi yeye. Hii sio sawa. Hii sio sawa ndugu zangu. Na niwaombe wakulima, tulieni. Najua wakati mwingine mnapovuna NFRA inakuwa haijawa tayari na pengine mna shida, na shida zenyewe zipi basi? Za kucheza wari tuna kucheza ngoma. Kama shida zenyewe ni hizo, tulieni. NFRA tunaijengea uwezo wa kifedha, wa kiteknolojia, wa watumishi ili iweze kwenda kote Tanzania kununua mazao ya wakulima. Sasa mkikubali kutoa kwa bei ya chini na mnatoa kwa watu wasio rasmi mazao ambayo serikali tumekupeni ruzuku, halafu kwenye serikali hakirudi kitu, hii sio sawa. Serikali inatumia dola kununua mbolea, kununua dawa za kupuliza, kununua mambo yote tunayo hapa kwa ruzuku, hata mbegu tunanunua kwa dola, lakini nyie mnakwenda kuwauzia tu watu tena kwa bei rahisi, mradi umalize shida yako ulio nayo wakati ule. Hii sio sawa wakulima. Niombe sana wakulima, subirini, mtapata maelekezo ya serikali. Kwenye upande wa swala la mazingira, nataka niwaambie wana Morogoro, miongoni mwa mabonde muhimu kwa nchi yetu ni bonde hili la Kilombero. Mengine yote muhimu, lakini Kilombero lina umuhimu wa ziada. Kwa nini lina umuhimu wa ziada? Kupitia bonde la Kilombero na mabonde yanayochangiana nayo, tunazalisha kwanza sukari, mpunga wa kutosha, pengine na mahindi pia. Lakini bonde hili la Kilombero ndilo bonde linalokusanya maji kutoka kwenye mito mengine midogo midogo na kumimina maji ndani ya bwawa letu la Nyerere, bwawa linalozalisha umeme kule Rufiji. Sasa tukiharibu mazingira na kufanya maji yale yasitiririke ipasavyo, tunajiumiza ndugu zangu, tunajiumiza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tulitumie bonde vizuri. Sisi serikali tunajipanga kujenga skimu za kumwagilia katika bonde lile. Tunajipanga kujenga mabwawa yatakayohifadhi maji yanayoingia kwenye bonde lile ili kupunguza mafuriko kule chini maji yanakokwenda, lakini kuhifadhi maji ili wakulima waweze kuyatumia wakati wa kiangazi. Bonde lile ni kubwa sana, kama ya hekta 50,000. Hili ni bonde kubwa sana. Tutakwenda kulijengea miundombinu sehemu baada ya sehemu. Jana nilimsikia waziri wa kilimo akaniambia tunaweza kulijenga kwa hekta 10,000 kila awamu. Sasa kama ni hekta 10,000, hizo ni awamu 5, kwa sababu bonde lote ni 50,000 hekta. Kwa hiyo tunapokwenda kulijenga, naomba sana uongozi wa mkoa wa wilaya Kilombero tushirikiane na wananchi. Sio serikali inajenga, wananchi wanakwenda kubomoa. Tushirikiane na wananchi, tujenge mabwawa, tulitengeneze bonde ili wakulima kule walime mara mbili kwa mwaka na wawe na maji ya uhakika. Lakini pia tuzuie mafuriko kule maji haya yanakomiminika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tushirikiane katika hilo. Ndugu zangu, nikihitimisha, nimeyasema mengi, sasa nihitimishe.
Nihitimishe kwa kuwashukuru tena wana Morogoro kwa mapokezi mazuri na makubwa sana kote nilikopita. Niwashukuru pia kwa zawadi mbalimbali mlizotupatia mimi na msafara wangu. Zawadi zenu kwetu zina maana kubwa sana. Morogoro mmenipa ari au mmetupa ari na hamasa zaidi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Naporudi makao makuu ya nchi kule Dodoma, naondoka nikiwa na deni kubwa kwa upendo na heshima mlionionyesha. Na wanasema dawa ya deni ni nini? Ni kulipwa. Sasa kulipwa kwetu sisi, kulipa ya serikali ni kutekeleza yale mliotuomba tuyafanye. La hospitali ya rufaa nimeshalitolea maelekezo, lakini pia tumeombwa umeme wa pembezoni wa manispaa ya Morogoro. Waziri wa nishati yuko hapa, nimemwambia alichukue kaangalie uwezekano. Babtaletale ameomba mochwari kule kwao na waziri wa afya amelichukua, tunakwenda kuliangalia. Lakini pia swala la wafugaji na wakulima nalo tunalichukua. Swala moja ambalo sisemi tunalichukua, bado kazi iko kwenu, ni suala la Morogoro kuwa jiji. Kwa vipimo tulivyoviweka bado kuna kazi ya kufanya. Waziri wa TAMISEMI atatoa ufafanuzi kazi gani mfanye ili Morogoro iweze kuwa jiji. Kwa sasa bado. Kwa hiyo timizeni wajibu wenu, serikali tuje tutimize wajibu wetu. Sasa hayo kwa yale ambayo tutaweza kuyatekeleza ndani ya kipindi hichi hadi mwakani, tutakwenda kuyatekeleza mara moja. Lakini kwa yale mapya ambayo hatutaweza kuyatekeleza, ni waahidi tutayaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya miaka 5 ijayo, ambayo tayari imeanza kuandikwa. Tayari imeanza kuandikwa. Tutakwenda kuwapeleka Morogoro, shida zao ni hizi, bila kusahau miundombinu ya barabara za kuunganisha wilaya na wilaya, lakini mkoa huu na mikoa mingine, bila kusahau hilo. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, hisani hulipwa kwa hisani. Kwa hiyo hisani mliotutendea nasi tutawalipa hisani. Nikieleza ziara yangu hapa mkoani Morogoro kwa kifupi, naweza kusema ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana, asanteni sana. Ni wazi kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikisema inatenda na ikiahidi inatekeleza.